Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'da. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tunamshukuru Allah kwa fadhila na rehema zake ambaye ametujalia uhai na uzima kwa kukusanyika tena katika msikiti wetu huu na mwendelezo wetu wa harakati hizi. Tunapaswa tuseme alhamdulillah. Alhamdulillah ni neno la kushukuru ambalo wanasema ni kalimatun adhima. Neno alhamdulillah ni neno kubwa sana, kwa maana ndani yake tunaelekeza shukurani zetu za dhati kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Neno hili alhamdulillah ndio neno ambalo kila tunaposali ili sala zetu zisihi, sharti neno hilo litumike kwenye sala. Suratul Fatiha alhamdu, sawa, au Suratul Hamdi, ina majina mengi karibu 9 wanasema. Kuna suratu, wanasema Suratul Hamdi, Suratul Shukri, Ummul Quran, sawa bwana, Ummul Kitab, Fatihatul Kitab, ina majina mengi, lakini alhamdu ndio la tasihu sala illa biha, sala haiwezi kusihi ila kwa kusema alhamdulillah. Na hata Qur'ani yenyewe kitabu kitukufu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kimeanza kwa alhamdulillah. Kwa ni tamko kubwa la kuonyesha nguvu ya kushukuru na athari yake kwa mhusika. Kwa wanachuoni wanatuambia fadhikrullahi wa shukruhu sababu najahi fi dunya wal akhirah, kule kumtaja Allah na kumshukuru ni sababu za kufanikiwa katika maisha ya dunia na akhera. Kule kushukuru tu tutaelezaga siku nyingine. Kwa vyovyote vile tunapaswa tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuwashukuru binadamu wenzetu pale ambapo wanatufanyia yaliyokuwa mazuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yashkuru llaha man la yashkuru nnasa, hawezi kumshukuru Allah yule ambaye ameshindwa kumshukuru binadamu mwenzake. Kama bwanadamu kakufanyia msaada wa moja kwa moja unaoonekana na umeshindwa kumshukuru, utawezaje kushukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo mpaka ukumbushwe wakati mwingine? Kwa hiyo tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hiyo. Nilitaka nizipige dabo hizo mada za shukurani na nilichotaka kuzungumza, lakini Sheikh Abubakari hatukuwa naye kitambo, na yeye inshallah tuna hamu ya kumsikiliza, na mwachie nafasi ya ile mada yangu nyingine. Siku moja Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu alilala usingizi na akamuota Mtume sallallahu alaihi wasallama katika usingizi. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallama anawasalisha watu salatul fajri. Sasa anasema baada ya kumaliza sala akawa anatoka msikitini, nje ya msikiti akamkuta bi mkubwa mmoja ameshika chombo ndani yake kina tende, halafu akamuita, anasema wadaatni waqalat ya Ali khudh hadha tabaq wa atihi rasulallah liwazi'ahu ala ashabi. Akaniita yule mwanamke akanambia, Ali, chukua chombo hiki mpelekee Mtume sallallahu alaihi wasallama ili awagawie masahaba zake. Ali akachukua chombo kile akarudi ndani msikitini akamkabidhi Mtume. Baada ya kumkabidhi Mtume, Imam Ali anasema fawadaa yadahu sharif ala tamra wa akhadha tamratan wahida wa wadaaha fi fami. Anasema Mtume akachukua tende moja alafu akaniwekea mdomoni. Falamma sha'artu bihulwi ta'miha qultu zidni tamratan ukhra ya Rasulullah. Nilipoitafuna nikasikia ladha ya tende ile tamu kweli kweli, nikamwambia ya Rasulullah, niongeze tena nyingine. Walakini staiqadhtu qabla an yazidani. Imam Ali anasema lakini nikawa nimeshtuka usingizini kabla Mtume sallallahu alaihi wasallama hajanipa tende nyingine.
Kwa sisi Waswahili wanasema unapokuwa na hamu ya ndoto iendelee, unafanya mambo kadhaa. Mojawapo, ama we mwenyewe ubadilishe ulivyokuwa umelala, sivyo? Si ndivyo tunavyoambianaga? Au ubadilishe sijui ubavu, au ugeuze mtu, alafu ndo itarudi. Sina hakika, tunapeanaga matumaini tu. Sasa anasema akastuka wakati wa adhana ya alfajiri. Alipostuka anasikia adhana ya alfajiri. Wa kullama qarabati ruya ala adhani alfajri kullama kanat sadaqat. Wanatuambia kadiri ndoto inavyokaribia alfajiri, basi vyovyote ndoto utakavyoiota inakuwa kweli. Sawa? Kwa sababu ndoto kuna mambo mengi, lakini mojawapo anasema ndoto huwa ni mchakato wa ubongo kuzichuja taarifa mbalimbali ambazo zimejikusanya kwa mchana kutwa. Ubongo unafanya kazi ya kuzipitia taarifa zile, inaziondoa zile ambazo sio muhimu na inaziacha zile ambazo zinaweza kutumika baadaye. Kama vile simu, umeona bwana, ukipigiwa alafu ikawa hukuisevu ile namba, kuna siku utaitafuta hutoipata. Ili ibaki na siku nyingine uipate, si ndio unaisevu? Maana hapa unaiweka kwenye eneo ambalo sasa itakuwa ni eneo la kadhalika, na ubongo unafanya hivyo. Kuna mengine inayatoa, lakini kuna ambayo inaya. Sasa ukishafika saa 9, saa 10, maanake sio ndoto za biashara, sio ndoto zile za mchana na makelele yote. Hizi ndoto zitakuwa zimebeba tafsiri na ujumbe maalum. Anasema fadhahabtu ila almasjid, baada ya kustuka sasa nikaenda msikitini. Nilipoingia msikitini, wajadtu amira almu'minina Umar ibn al-Khattab yusalli binnasi imama. Nikamkuta Umar ibn al-Khattab amiri almu'minina wakati huo anawaswalisha sasa watu live, sio ndoto tena sasa. Anasema falamma faraghna min as-sala wa kharajtu wajadtu imra'atan waqifatan bibabi al-masjid wa biyadiha tabaqun fihi tamru. Tulipomaliza kusali nikatoka, nilipotoka nikamkuta mwanamke live, sio ndoto. Yule mwanamke kashika chombo kina tende na akaniita, Ali, chukua chombo hiki mpelekee Amiri al-Mu'minina Umar ibn al-Khattab ili azigawe kwa Waislamu kama ilivyokuwa kwenye ndoto. Anasema nilipoingia na chombo changu nikampa Umar ibn al-Khattab kiongozi wetu, akachukua mkono wake akaweka kwenye tende, akanilisha tende moja. Anasema falamma sha'artu bihulwi ta'miha qultu zidni tamratan ukhra ya amira al-mu'minin. Niliposikia tena utamu wa tende nikasema, hii kama ndoto vile vile ilivyokuwa, hebu niongeze tende nyingine, niongeze. Umar ibn al-Khattab akamwambia hivi, lau zadaka Rasulullahi lazidnaka. Umar akamwambia kama mtume angekuongeza tende basi na mimi ningekuongeza. Kumbuka ni ndoto, kumbuka ni ndoto. Huwa hata kama umelala na mkeo hapa haiwezekani ndoto moja kwa wakati mmoja muiote pamoja, haiwezekani. Hii ni ndoto alikuwa anaota Ali. Sasa inakuwaje lile tukio la kwenye ndoto limekuja kama lilivyo, halafu linalostua ni kwamba Omar anasema kama mtume angekuongeza na mimi ningefanyaje? Sijui unanielewa vizuri. Nisimame kidogo hapa. Yaani si nimekwambia ndoto vyovyote utakavyoiota ni kweli? Kwa alivyoota ndivyo inavyotokea sasa wazi ayanan. Ndoto sio kama tunavyodanganyana ukitaka ndoto iendelee kwamba inakujaga kinyume. Ukiota harusi unaona la, sijui nani atakufa. Ndoto sio lazima matokeo ya ukweli wake yaje utakapoamka. Ndoto ya Nabii Yusuf alayhi salamu ilichukua miaka 40. Nabii Yusuf alisema, ya abati inni raaitu ahada ashara kaukaban washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Baba, mie nimelala nimeota nyota 11 na jua na mwezi vyote vinanisujudia. Sijui sawa? Miaka ikaenda ikarudi.
Sijui unafahamu kisa hicho cha Nabii Yusufu. Hapa ni kijana mdogo wa miaka 11. Muda unaishia. Amekuwa mtu mzima sasa, ni waziri wa chakula kule Misri, ameshakuwa na nafasi ya kutosha, ndugu zake wamekuja na ikafika mahala, sawa bwana, akawaambia sasa, kamleteni baba yangu nyumbani. Wakasema baba siku hizi haoni. Akamwambia sawa, chukueni hii kanzu yangu mumpelekee, mkifika tumtupieni usoni ataona. Imam Suyuti anasema kanzu ya Nabii Yusuf ilikuwa na miujiza mitatu. Muujiza wa kwanza ni kwamba babake alivyoiona tu ile kanzu, baada ya ndugu kusema ameliwa na mbwa mwitu, akaishika akaikagua. Wao walipaka rangi ile, walipaka damu, simuelewa, lakini walikuwa hawajui mbwa mwitu anavyokula mtu, ila kwa kuwa baba yao aliwatahadharisha, mkienda naye ataliwa na mbwa mwitu, akasema hapa hapa ndo tunapitia. Wakamvua Yusufu ile kanzu, wakachinja kondoo, wakaipaka. Jau abahum ishaan yabkun, usiku wakaja wanalia, wametengeneza machozi, kwa sababu alhayau fil ainaini, haya huwa iko machoni. Sasa usiku sikiza, hamuonani, simuelewa. Hata watu wanakwambia watu wawili huwa hawana uwezo wa kukutazama moja kwa moja, macho yake hataki yakutane na wewe. Watu wa aina hizi, mtu anayejaribu kusema uongo hana uwezo wa macho yako na yake kukutana, na mtu anayejaribu kulificha pendo au penzi alilonalo kwako.